Ambalo ndilo
Nini?
Kwamba sisi ndiye hekalu la nani? Ambalo Mungu analitazama akiwa mbinguni. Hekalu ni mahali pa Mungu pa kupumzika, pa kustarehe, pa kufanyia kazi, ambayo ndio sisi. Mtu Biblia inasema kwamba mtu akiharibu hekalu hilo, ukiharibu mwili wako, Mungu atakuharibu. Ndio mtu kajiharibu, amejitoboa pua, amejitoa bua sikio, amejitoboa sikio wapi? Yaani ndugu zangu, mmekwisha haribu hekalu la Mungu. Wewe uliyejichubua, wewe uliojitoboa toboa, wameweka mahereni, ni dhambi, umekwisha jiharibu. Umekwisha haribu hekalu la Mungu. Umekwisha haribu hekalu la Mungu. Kwani mbona Mungu amekuwekea matobo tu mengi tu? Mbona unajiongezea matobo kibao? Kama unataka kujua mwili wako una matobo, angalia. Uangalie.
Aliye hai, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9, sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa
Au hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
mwili wenu, miili yenu ni hekalu la Roho
Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu,
mliopewa, si hatuja, yani sio ya kwetu, ni tuliopewa.
Wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Yaani wala nyie si mali yenu. Miili yetu sisi hii si mali yetu.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Tena tulinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Hapo anakwambiaje? Hebu mtukuzeni Mungu katika miili
yenu. Amen.
Amen. Barikiwa sana.
Amen.
Hebu mtukuzeni Mungu katika mwili wako. Lakini baadaye ya kumtukuza Mungu na kumtukuza shetani. Kuna watu hawasinzii kwa sababu ya game. Kuna watu hawasinzii kwa sababu ya mpira. Kuna watu hawasinzii kwa sababu ya runinga. Yeye anajitoa sadaka tu kwenye mpira. Kanisani ukimpeleka haendi. Akienda tu muda mfupi tu anawaza kwenda nyumbani, kurudi nyumbani, kwenda kwenye mambo yake. Mwili wake anautoa sadaka kwa shetani, kwa Mungu hajitoi. Kwenye maombi hayupo, anakwambia afunge.